Katika mabondia hawa watatu na unawakubali kwa kiasi gani wakiwa ulingoni?
Na
Wakiwa ulingoni, Mwakinyo, Mfaume na Dullah Mbabe wakiwa ulingoni, ni nani ambaye unamkubali namna anavyocheza ngumi zake?
kiukweli mimi wote nakubali.
Okay.
Hakuna ambaye sijui sana. Mimi wote nawapenda na wote wanacheza vizuri.
Yeah.
Na wote kila mmoja Mungu amemjalia kitu chake.
Okay.
Yaani kila mmoja Mungu kuna kitu chake kampa.
Mwakinyo ana kitu gani? Mwakinyo.
Mzuri kama unavyoona.
Okay.
Jamani mzuri na ana akili ya ngumi sababu bwana, na pia licha ya akili ya ngumi pia ana panchi. Umeona bwana, ipo vizuri. Ukiangalia Mfaume mapafu ya mbwa pia akiamua kupa show game anakupa show game, mara kaenda hivi kaenda hivi.
Yeah. Ndio.
Sasa bwana, ukiangalia Dullah Mbabe mzee akanyaga twende kuna ndege kitaka show show. Yaani barida yuko chake. Yaani kila mmoja Mungu
Mzee akanyaga twende. Hii inakuwaje hiyo kanyaga twende hiyo?
Ya mule mule
Kazi kazi hiyo.
Kanyaga twende, si alikutana nayo mmoja akaenda chini.
Mwisho wa siku tena katika mtu ambaye nikipigana naye mara nyingi tunaongea ni Dula.
Ndio.
Tunapiga wewe pumbavu tunauana. Naambia bro wewe usumbui. Ndugu wangu au sio?
Mnamtia hasira hiyo.
Baridi.
Lakini saizi kakubali asumbui, maana mmepigana tatu, mmeshinda mbili, mmedraw moja.
Bro kakubali.
Amekaa.
Trilogy na trilogy tayari, kwa hiyo tusitegemee tena pambano jingine kati yenu.
Hapana bwana.
Tano
Inatosha.
Mimi simtaki tena.
zinatosha.
Sports Arena.